Usimamizi mzuri wa kesi zetu ambazo zinakwenda mahakamani. Kwa hiyo tuna mafanikio makubwa upande wa mahakamani ambapo kesi zetu nyingi zimepata mafanikio kwa kushirikiana na idara ya mahakama na waendesha mashtaka wetu. Katika upelelezi huo, matukio mbalimbali yalipata vifungo vya kawaida, kwa maana vile ambavyo wanaandikiwa fine au wanapelekwa magereza, lakini vifungo vikubwa. Jumla ya washtakiwa 73 walipatikana na hatia na kufungwa vifungo au kutozwa fine katika mahakama za kawaida kwenye mkoa wetu wa Morogoro kwa kipindi cha mwezi huu Julai. Lakini washtakiwa tisa walipatikana na hatia na kufungwa vifungo vya kuanzia miaka 30 jela, vifungo vya maisha na wengine mmoja kunyongwa hadi kufa. Waliohukumiwa vifungo vikubwa ni kama ifuatavyo. Na mshtakiwa mmoja anaitwa Juma Salim, miaka 34. Huyu ni mkulima mkazi wa Miembeni, wilaya ya Mvomero. Yeye huyu alihukumiwa na Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Morogoro kunyongwa hadi kufa baada ya kupatikana na hatia ya mauaji ya Hussein Juma ambaye yalitokea, kama mtakumbuka, mwaka 2022 Disemba tarehe 3 katika eneo la kitongoji cha Miembeni, kijiji na tarafa ya wilaya ya Mvomero. Huyu jamaa alimwekea mwenzake sumu kwenye chakula na baadaye akawa amepoteza uhai na kisha akawa amekwenda kumzika kwenye shimo la choo. Kwa baada ya kupatikana upelelezi kukamilika, ndio hukumu yake imepatikana, amehukumiwa kunyongwa hadi kufa. Lakini Mongera Bahati mwenye umri wa miaka 35, mkulima mkazi wa Tindiga, yeye huyu amehukumiwa na mahakama ya wilaya ya Kilosa kifungo cha maisha baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kumlawiti mtoto wake mwenye umri wa miaka 5, tukio ambalo lilitokea Januari 24, 2024 katika kijiji na kata ya Tindiga wilaya ya Kilosa. Michael Tobias Machanjale mwenye miaka 27, huyu alikuwa ni fundi viatu mkazi wa Chakwale kule Gairo. Yeye amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kumbaka binti yake ambaye alikuwa na umri wa miaka 15 na alikuwa anasoma kidato cha pili. Tukio lilitokea Septemba 22, 2023 saa 4 usiku katika kitongoji cha Tangini kata ya Chakwale. Hii ilikuwa ni wilaya ya Gairo. Mtu mwingine aliyefungwa ni Banzi Juma Ramadhani miaka 29. Yeye alihukumiwa kifungo cha maisha jela baada ya kukamatwa akisafirisha kilo 213.5 za dawa za kulevya aina ya bangi. Hili tukio lilitokea mwaka 2023 Julai tarehe 26 katika eneo la Bwakila Chini mkoa huu wa Morogoro. Kwa hiyo alikutwa na kiasi hicho akiwa anakisafirisha, naye amehukumiwa kama nilivyosema kifungo cha maisha jela na Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Morogoro. Musa Ibrahim Kipemba miaka 33, yeye amehukumiwa na mahakama ya wilaya Morogoro kifungo cha maisha jela baada ya kukamatwa na kutiwa hatiani kwa kosa la kusafirisha viroba 81 vya bangi hivi kwa na uzito wa kilogramu 1591.5. Hili tukio lilitokea tarehe 4 Disemba 2020 katika manispaa ya mkoa wa Morogoro akiwa kwenye gari namba T 486 DSU na trela lake namba T 275 BXB. Mwingine ni Ricardo Severin miaka 26, yeye amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia nguvu. Kama mtakumbuka, hili tukio lilitokea tarehe 28 Juni mwaka huu huko eneo la jirani na gereza la Mahabusu Morogoro, katika barabara inayoelekea Bigwa. Mtakumbuka tumekuwa na matukio ya hao vishandu. Kimsingi huyu Kishandu yeye alipora akiwa na wenzake watatu, walipora simu ya Michael Francis wakitumia usafiri wa pikipiki, yani vishandu. Lakini walifanikiwa kukamatwa na wamehukumiwa kifungo. Yeye mmoja huyu amehukumiwa kifungo hicho na wale wengine wana vifungo vidogo vya miaka 3.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.